Lakini kuna wale kazi iko. Okay, maajenti wengine pia ni mabrokers. Wengine hata mimi niseme tu ni tamaa ya pesa. Watakudanganya kazi iko na hakuna. Nikamuuliza yule, mbona mimi huko nilisema ni kazi ya nataka kazi ya security, mbona ni kazi ya nyumba? Wakasema sisi huku sisi waambie wale maagent kazi yenye zile nyinyi mmeitisha. Sasa wale maagent wale ndio wanawadanganya.
Ni mchezo.
Inafika mahali hata hapa kama maagent wenyewe hata ukiwapigia simu hawashiki. Unawapatia documents, umeshawalipa hadi kila kitu. Inafika mahali sasa mshakuwa adui. Kuna agent fulani alitudanganya, huyo agent siwezi msamea. Siwezi, lakini ni mtu anajulikana, ni mwanasiasa fulani hivi anajulikana. So mimi sikujua ni mwanasiasa. Unaona, tukafanya hiyo process, akatudanganya, tukalipa pesa, tukaenda medical, tukafanya kila kitu. Tulivyomaliza akasema haya sasa subirini. Hiyo wakati tunasubiri tukimpigia simu hashiki. Hajibu messages nini, anakuwa mkali. Hivyo hivyo akatupeleka hivyo mpaka pesa zetu zilipotea. Ilikuwa ni commission mingi sana. Mpaka saa hii hata shilingi hajatulipa. Wengi wao wanaenda wanafika huko wanajisahau ile kitu imewapeleka kule. Wanajiingiza katika mambo mengi mengi, madawa za kulevya, na unajua huko hizo nchi za Kiarabu hawakubali vitu kama hivyo. Kuzini nini na nini. So ukipatikana ndo hivyo utashikwa, udipotiwe. Na wasichana wengi sana wanafika huko pia wanadanganyika, wanahepa kazi zao, wanaenda kufanya kazi za nje. Mtu anahepa bila passport nini. Ni mwanafunzi aliamua aache shule sasa alipe agent asafiri. Pesa zake zikapotea hivyo. Tulikuwa watu kama 10. Na pesa zetu zote zikaenda hivyo. Huyo agent hata mpaka sasa nikimpigia simu anatutukana. Agent anaweza kuambia kuna wengi, acha nikwambie kuna wengine ni matapeli. Wanakuambia kuna kazi na kumbe hata yeye anataka tu pesa zako na apotee. Huyo mtoto atabaki huko. Waarabu sana hauwezi toka na mtoto wa huko hata kama umezaa na Mwafrika mwenzako.
Mtu pombe.
Ukipatikana umezini, wale wana hasira na wanafuata sheria za Kiislamu. Wale wana hasira sana hata kushinda Waafrika. Kuna zile kampuni zenye zitakulipia visa, zitakupa accommodation, zitakupa transportation na food, na kuna zile kabisa hazikupi, ni wewe mwenyewe unagharamika. Nasikia hiyo Kemboi hizi wakipata kazi za nje wanapata pesa mingi sana. Ndio unaona wasichana wengi wana Kemboi.